Nataka kutuma hii message kwa William Samoei Ruto na wale makabineti wake wote. Waswahili wanasema epukana na madhara isiyokuwa ya lazima.
Rudia.
Epukana na madhara isiyokuwa ya lazima.
Hiyo ulienda shule.
Hiyo ni Kiswahili sanifu. Epukana na madhara isiyokuwa ya lazima. Gen Z amenipigia. All over Gen Z amenipigia. Leo nimepokea simu ya Gen Z zaidi ya 10,000 simu leo. Simu 10,000. Na nia yao wameniambia hii ni ya huyu.
Wewe Okanga, angalia hapa bwana. Wewe ongea Okanga.
Nani message.
Sasa Gen Z ameniambia mimi kama Nuru Okanga, na wanatengeneza waende wanichague kama ambassador wa Gen Z.
Hapana.
Tutakupiga. Nataka kuwa ambassador wa Gen Z. Mimi ndio nitakuwa tunawakilisha ujumbe. Mimi ndio nitakuwa natuma report. Report natuma. Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z.
Songa mbele.
Mimi ni Gen Z. Kulingana venye nchi inaenda, inabidi unaingia kwa mitego yenye hata hutaki.
Songa mbele.
Sasa mimi ni Gen Z. Na tunasonga mbele na Gen Z. Na wamesema Ruto ni kama ametangaza maandamano fresh. Kwa sababu alidanganya Gen Z, anafuta watu kazi na amerudisha watu kazi.
Chini ya maji.
So wameniambia hizo vita hata ya Tuesday kwa bunge.
Okanga, swali ni kidogo tu. Sasa umejua ukisha decide umeingia kwa Gen Z, wale umedecide wewe ni ambassador na tena wewe ni mzuri sana kwa ambassador. Hii hata mimi nimekupigia kura. Second to that, hii kwa hii Gen Z hakuna leader. For example, wewe ndio unaenda kuwa leader. Kama hatukuwa hata ambassador.
Yeye ni ambassador.
Sasa wewe ni Queens, wewe ni leader. Unaona? Wewe ni ambassador tu.
Uliza swali yako.
Alafu hatuna chama. Na wewe ulikuwa kwa ODM. It means decide kukuja kwa Gen Z
Si ametoka.
Ametoka.
umetoka pale ama ni nini?
Mimi sijatoka ODM.
Sasa
Unajua, sikia, Musalia Mudavadi ameshikilia viti ngapi kwa serikali?
Kama
Lakini alidecide alivunja party yake akaingia kwa UDA.
Hajavunja.
Hakuna.
Mimi sijavunja chama yangu ya ODM. Mimi bado ni mwana ODM. Enda ukae pale.
Ama uko na collab hapa. Ama unataka kufanya pa
Enda ukae pale. Enda. Hata Gachagua ako nyuma ya Gen Z.
Wewe ambassador, endelea mbele.
Kwani songa songa.
Bwana songa songa.
Kwani kuna mahali ngoja kwanza.
Hata Gachagua ako nyuma ya Gen Z na mwenyewe alisema.
Ngoja kwanza Okanga.
Ole Sapit alisema ako nyuma ya Gen Z.
Okanga.
Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a alisema Gen Z tik.
Pastor.
Sasa mimi ni nani nipinge Gen Z?
Okanga.
Unataka wanisalimie?
Okanga. Okanga.
Bwana, mimi
Kwani ODM walikuwa na support Gen Z?
Tulia, tulia.
ODM alikuwa na support Gen Z.
Karibu tukusalamie.
Kuna kitu the reason why tumekuuliza swali kama hiyo.
From the beginning ODM walikuwa na support.
From beginning ndio nini?
The beginning. From the start.
Kutoka mwanzo.
Bwana, uko na swali kwa Okanga? Yes.
Mr. Okanga, nakuuliza swali.
Aha.
Maandamano imeanza tukiwa hatuna kiongozi ya Gen Z. Leo hii umekuwa ambassador wa Gen Z. Unataka kusema saa hii tushakuwa na kiongozi wa Gen Z?
Gen Z.
Kuwa ambassador haimaanishi wewe ni leader.
Sikia.
Ambassador ni nini?
Ngoja nijibu.
Ambassador ajibu. Bwana, siwache Okanga anauliza swali.
Wacha nitajibu rais. Wameniuliza mimi. Kukuwa ambassador Gen Z hawana kiongozi, tunakubaliana nao hawana. Lakini kulingana venye wamenipigia simu zile nimepokea, wameniambia wewe unaongeanga kwa media kila wakati, enda Jacaranda uambie Ruto mambo ni mawili, hao masiezi hatuwataki waende nyumbani.